Bwana, mambo vipi? Kama kaa, unajua tunapozungumzia kuhusiana na soko la mziki wa kizazi kipya, sitaki nianze sana. Nimekuvalia maandishi hapa inasema lift up. Unapoingia pale kwenye Biblia tafuta Psalm 121 verse ya kwanza hadi ya pili. It's all about lift up. Acha tuzame pale kwenye soko la mziki. Niko na wanangu hapa, niko na Galaxy wa Mila, alafu niko na nani vile, mbona unalala hivi?
Ebi Shiski.
So tukizungumzia kwenye soko la mziki wa kizazi kipya, nyi wawili ni kati ya majamaa ambao mnapenda sana kurap, lakini nikumbuka mwezi uliopita my brother Galaxy uliweza kulaunch rasmi ngoma ya Sawa, ukasema muda usiokuwa mrefu utakuwa unatuachia video ama clip hiyo track. Vipi, umefikia wapi bro?
Ni kweli kabisa.
Ongeza sauti.
Ni kweli kabisa. Hiyo video bado tuna image. Kwa jumla tuseme tushafanya.
Alright.
Inafanya video editing, I mean, inafanywa edit. Alafu ndo tuangalie kama tutaidunga kama ni YouTube. Tunatafutia soko huko.
Alright. Okay, vipi Ebi, maisha yanakupelekaje? Kitaa chasemaje?
Kitaa ni kupambana. Si unajua hakuna kitu rahisi.
Alafu soko la mziki linakupelekaje? Kwa sababu sasa hii tunaona baadhi ya maartist, tumemwona Galaxy wa Mila ameachia hit ya Sawa, very soon atakuwa anadondosha clip ya Sawa. Unajua, yani tunasema ukiachilia jiwe mwingine anaachilia chuma. Of course, of which tunaona kwamba hii ni kazi nzuri, ni back to back, au sio? Vipi kwako mipangilio inakwendaje?
Soko la mziki liko sawa kwa sababu kila nikifanya bidii naona kuna kuja mafanikio kiasi nasonga. Na kuhusu ishu ya kufanya kazi ingine kama venye ndugu yangu amefanya, so ukiniona nimenyamaza ujue najipanga mwanzo. In fact kwanza kuna kazi niko nayo tufanye mimi na huyu jamaa Collab tufanye mimi na yeye.
Kolabo. Wazi.
Sasa hii yani imejileta kama nini, yani nafasi ya kuintroduce collab ya mimi na huyu jamaa.
Okay, pengine zipi changamoto ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama ma artist, upcoming artist katika gatuzi la Tana River, ndio yule ambaye anatazama pale kwenye Maisha na Mtaa aweze kusupport kazi zetu, kwa sababu unajua ziko chini na tuna changamoto ambazo tunawapitia. Nikianza na kwako Ebi.
Changamoto ya kwanza naweza sema ni management, kwa sababu kama unafanya kitu bila management sometimes unaweza give up ukaachana nayo. Unaweza cheki unafanya kazi sometimes inaenda hasara, umekosti pesa nyingi lakini hairudi. So changamoto ni kukosa management yani.
Okay. Safi. Galaxy, we changamoto ni zipi bro? Maana unajua panapo changamoto lazima tukabiliane nazo, na huenda yule ambaye anatazama pale kwenye Maisha na Mtaa ajue kwamba kuna changamoto unapitia na anaweza kupatia support maybe kwa njia moja au nyingine.
Ni kweli kabisa kama venye amesema na venye pia ndugu yangu Ebi anasema, sana sana ni management ndio tumekosa kama wasanii, na pia kupunguza busy, yani wasanii mbali na kwamba tunafanya mziki, ukiangalia wengine bado tuna majukumu.
Okay.
So unaweza kuta muda mkubwa yani unaweza kuwa uko mbio na majukumu hadi unakuta mziki yani ambayo ndio silaha ambayo tunaendeleza ikawa muda wake ni mchache zaidi, na mbali pia na hiyo management pia yani ni kidogo, sababu kwamba hata mtu yani management unaweza kuwa na producer, ila huwezi pata mtu hivi hivi akwambia mimi bana nitakusaidia, sio rahisi, sio rahisi.
Okay, nafikiri mtazamaji, hizi ni kati ya zile changamoto ambazo wanangu au ni upcoming artists ambazo wanapitia kila siku kuhusiana na soko la mziki wa kizazi kipya. Naomba tuwape support wasanii wetu wa Tana River kwa njia moja au nyingine kwa zile kazi ambazo wanazifanya. Oya, nikizidi kuwapa habari wenye habari zao kwamba hivi ndio sisi hufanya. Nazidi kuambia tuwe pamoja kama shuka chafu na kunguni, ama ngumi na tano, au sio? Ama chanda na pete. Niite Kula the Beat Presenter 004. Usikose kusubscribe pale kwenye Maisha na Mtaa, alafu click kile kinotification cha kengele, alafu utakuwa unapokea ma notification once ninapo drop kila kitu pale ndani.